Hapa tutashughulika na makisio ya jumla, general estimate. Acha nipeane kwanza mfano. Hapa kuna nambari mbili. Makisio hizi nambari inaweza kuwa ni okay, tuchore na laini ya nambari. Hizi nambari mbili ziko hapa, zinakaribiana na 10. Kuna 1, 2, kuna nafasi moja katikati hizi mbili, kuna 2. Haya, makisio basi ni 10, kwa sababu hii ndo nambari zinakaribia. Hii haikaribiani, 9 haikaribiani na 0, huwezi patiana 0 kama makisio. Mfano ingine hapa, ukiuliza makisio hii utasema nini? Huwezi sema ni 10. 10 iko mbali sana na hii. Kwa hivyo utasema, utachora nambari ya laini, uandike, uandike, unaangalia hizi ziko 3 kati ya hizi, lakini kurudi hadi 10 ziko 7. Kwa hivyo iko mbali, hiyo 7 ni zaidi kuliko hii 3. Kwa hivyo unaenda kwa ile ambayo iko karibu. Kwa hivyo makisio hii nambari, estimate, rounding off. Pia hii ni hiyo 20. Na pia vivi hivyo hapa makisio ni haya. Acha tuongeze nambari kadhaa hapa. Ongeza 7, utapata nini? Hapa kuna nambari hii ni 10. Hiyo 10 utafanya nini nayo? Tuseme tuko na machungwa 13. 1, 2, 3. Haya, alafu ongeza 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ukihesabu zote utapata machungwa 20. Ha? Lakini sasa swali ni, ukichora hivi huwa unafanya nini ili uweze kusongesha hapa? Hapa kuna kitu inaitwa carrying, kubeba. Utabeba nambari iende hapa, alafu uongeze hizi mbili. 1 ongeza 1 ni 2. Haya, wacha tuongeze nambari zingine. Haya, hapa kuna ongeza hizi mbili. Hapa tuseme uko na makumi ngapi? Uko na makumi 1, 2. Uko na 20 basi na uko na 10. Kwa hivyo uko na 30. Kwa hivyo unaweza andika hii 30 kando, alafu uhesabu 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7. Kwa hivyo umepata 30, 31, 32, 33, 34, 35, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Jibu hapo itakuwa 40. Lakini utaongezaje ili ziwe zote pamoja? Au ni mimi naongeza hii kitu mapema. Hii utaweka 10, itapanda hapo iende hapo. Ndio ukihesabu 1 na ukihesabu 2 na hesabu moja pamoja itakuwa ni 1 2 3 4. Hapa sasa tutaanza kufanya vitu. Tuseme tuko na hiyo, ongeza hii nambari. Haya, hapa kuna makumi 7 na 1. Kwa hivyo 7 ongeza 1 ni 80. Lakini 8 ongeza 7 ni ngapi? Ukiandika hapa itakuwa ni 15. Ongeza 10 ingine hapo basi itakuwa hiyo, alafu itakuwa tena ni na 5. Ukiongeza hizi pamoja. Kwa hivyo jibu ni hii. Kama haieleweki, kuna njia nyingi za kueleza kile ambacho kinaendelea. Acha nionyeshane mfano ingine. Hapa tuseme kuna hiyo ongeza hiyo. Kuna 50 ongeza 1 hapa. Alafu kuna 6 ongeza 5. Hii itakuwa 6. Lakini basi hiyo itakuwa 60. Na hii itakuwa 6 ongeza 5 ni 11. Kwa hivyo kuna 10 ingine imeongezwa hapa. Kwa hivyo tunaweza sema hata hivi, tunaweza hata ichore hivi tena. Tuseme ni 71 tukiongeza hizi mbili. Umeeleweka? Mfano ingine tuko na hii ongeza hizi pamoja. Tuko na 3 basi ongeza 4, 30 ongeza 4 tunapata 7. Haya, 7 ongeza 7 ni 10 na hiyo. Lakini tukiongeza hizi mbili pamoja, tumebadilisha. Tuko na 4 na 8. Kwa hivyo jibu ni hiyo. Hapa acha tufanye mfano moja ya maneno. Nia alikula peremende 18 na Haki ako na peremende. Nia ako na ni Nia alikula peremende. Hapana. Nia ako na peremende na Haki ako na peremende hizo. Wako na peremende ngapi kwa jumla? Ukiuliza hivyo, hii ni kitu cha kwanza cha kufanya. Haya, hapa tena pia utachora, utagawanisha, utachora hivi. Haya, kwa hivyo makumi moja, 11 ongeza 12 utapata 13. Basi ni hiyo. Haya, 8 ongeza 8 ni nini? Ukiongeza 8 ongeza 8 itakuwa ni hiyo. Ukiongeza hizi mbili pamoja, ukiongeza hizo mbili pamoja utapata nini? Kwa sababu hii ni 11 ongeza na 1 8. Na hii ni 20 ongeza 8. Alafu utatoa. Inakuwa hiyo. Haya, acha tumalizane hapo, asanteni.